Ibraah tumemuona akiwa anafanya mambo mazuri baada ya kutoka WCB, Konde Gang. Alienda Burundi akafunga ndoa. Ametoa taarifa kwamba mke wake hivi karibuni ana deliver, anajifungua, na ikasema, amesema pia kuwa mwanaume ukitaka ufanikiwe lazima ukuwe na bibi moja, mwanamke moja. Hiyo kauli ni sawa?
Kauli hiyo ni mzuri kwa sababu mara nyingi hata Biblia inazungumzia kuwa kila mwanaume anayetajirika nyuma kuna nini? Kuna mwanamke mwenye akili, sio? Na kila mwanaume aliyeanguka, aliyefeli kimaisha, nyuma kuna mwanamke mjinga anayemuongoza. Na pia Biblia inamzungumzia kuwa baraka ni wawili. Mara nyingi Mungu huwa anabariki ama anabariki watu wakiungana. So linaweza likawa ni wazo zuri kwake na kuona kuwa inawezekana awe katika familia ndo aweze kuzidi kupambana zaidi kwenye muziki.
Ibraah tumeona yuko vizuri. Kwa hiyo kauli kwamba mwanaume kufanikiwa lazima kuwe na bibi moja, na hivyo ndivyo kwake aliona inastahili, na akasema kuwa wakati yuko kwa Harmonize alilala kwa balcony, ama tunaweza sema kwa jikoni, lakini umbu ilikuwa inamng'ata nini na nini. Kipindi hicho Harmonize alimhurumia kuwa bro, naona ni kama nang'atwa na umbu sijui nini. Alikuwa anakaa kwa store, lakini akamchukua akampeleka sehemu sahihi. Lakini hivi karibuni Ibraah anatangaza kwamba kipindi yuko Konde Gang alikuwa anaenda studio anapiga ngoma sijui nini na nini, lakini video zilikuwa hazitoki, kisa Harmonize kununulia Kajala Range 1 Range 2. Hivi Ibraah kuongea hivyo alikuwa right ama alimchafua Konde Boy?
Hakumchafua. Hilo tukilizungumzia kwa kweli, kwa jinsi Konde Boy anavyopeleka mapenzi yake kule nchini Tanzania, hatujawahi kumuona msanii yeyote yule ambaye ana mapenzi kama ya Harmonize kwa mwanamke anayetembea naye kwa muda huo. Ndio. Mara nyingi Harmonize ni mtu ambaye anapenda mazawadi, haswa pale magari. Anapenda kuwapa magari wanawake sana, mazawadi, manini, vitu kama hivyo ndio that. Ibraah pia niliona kuwa alimzungumzia kuwa alikuwa anatoa nyimbo inatoka vizuri, kuna nyingi ambazo zilikuwa hazitoki ndani, haswa pale video anaenda kushoot, anashoot lakini video haitoki kwa sababu bosi wake kwa kuwekeza, anawekeza kwa kununua malenji, ndio, na sio kwa kufuatia msanii wake ili aweze kukua kimuziki.
Harmonize kwa Kajala.
Ndio.
Na anasema pia kutoka kwa Konde Boy Diamond alimsaidia kulipa ile 1 billion. Ni kweli?
Pia lilizungumzia kwa sababu alisema kwamba aliweza kukwama na akaona kuwa Diamond Platnumz ndo mkubwa kule Tanzania, anaweza kuona kuwa anaweza kumsaidia, ikabidi amtafute, na baada ya kumtafuta aliweza pia kushare
Picha
status nyingi, mapicha akisema kwamba asante, akimshukuru sana Ndiyo Diamond, japokuwa hakuweza kuzungumzia ni nini aliweza kumsaidia.
Diamond.
Akiulizwa hivyo aliweza kujibu kuwa ni boss, ni msaidizi wake, na pale ambapo kwa kuwa yeye ni tajiri hawezi kuvunja siri zao, but kuna mazuri aliyoyafanya, kuna msaada aliyoupata kwa Diamond Platnumz. Ndio.
Unahisi huo mkataba kama pia kuna ngoma ya Ibraah na Diamond imesemekana hivyo. Unahisi mkataba ama wakikubaliana na Diamond, unahisi njia itakuwa sawa kutoboa kimaisha kwa Ibraah akifanya kazi na Diamond?
Anaweza katoboa kwa sababu bosi wake japokuwa yeye anamuita babu ambaye alizaa baba, yule bosi ni mtu ambaye alitoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana Ibraah mpaka sasa naamini kwa Diamond Platnumz pia akimshika mkono anaweza kukua, maana wasanii wengi wameweza kukua baada ya kupitia kwake, sio? Na yeye pia ndio hivyo alishapitia kwake, msaada alishaupata kwake. Anasema kuwa ngoma pia inaweza ikafanyika hivi karibuni iwapo watakubaliana kufanya
Kolabo.
Kolabo na Diamond Platnumz. So tumsubiri tuone kwamba ataweza kufanikisha ili pia aweze kufikisha malengo yake mbele. Ndio.
Kwa hivyo tumupe nini? Tumupatie
Moyo.
Moyo kwamba kazi yake ya muziki inaenda kukua sawa, si ndio?
Kabisa, jipe moyo kabisa, na sisi tumempa moyo wa kwamba kila kitu kinawezekana. Na sisi sasa tujipe subira ya kwamba anaweza kusonga mbele. Kama mashabiki tuendelee kumtazama ya kazi yake ikienda vizuri.
Okay.